Mambo vipi my people? Mi naitwa, you know my name, the most wanted hip hop analyst. Natafutwa sana. So oya, mambo ni mengi, I'ma be honest. Mambo ni mengi sana. Yaani kuna mambo mengi yanaendelea right now. Na I don't know. I think hii ndio itakuwa ya mwisho kwa watu wote ambao mmetumia beat ya WYFL ya DJ Mark. Hii ndio mwisho. Yaani nikitoa hii ya Maarifa sitachambua tena diss unless kiwe ni kitu kingine tofauti, kama kitu ambacho Cholo alikifanya. You get what I mean? Washikaji zangu mnieleze, mnataka nini mnieleze, acheni kusita mnieleze, mnataka nini mazee mistari. So leo kwenye meza ya mistari niko na Maarifa the Big Thinker. Maarifa bwana amekuja na majibu kwa Young Lunya na Mex Cortez, lakini pia humo ndani kuna baadhi ya shots zimekwenda kwa MOCO ambaye ni Moni Central Zone na Country Boy, and then Mexcana. Nimependa sana hiyo line. Tukifika huko nitaelezea kitu ambacho nimekipenda sana kwenye hii diss. Kitu namba moja ambacho kimenifurahisha sana kwenye hii diss ya Jina Langu ya Maarifa ni kwanza title, Jina Langu. So nilivyoiona kabla sijaifungua nilikuwa najua itakuwa ni zile old is good, kwa sababu ana hiyo session ya old is good nini, ana rap kwenye midundo ya zamani, you get what I mean? So in my head I'm like itakuwa ni old is good. Kufungua hivi nasikia twing twing, ooh ooh, I was like okay, that's nice. So hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho nimekipenda sana kwenye hii diss, hoja. Nimeongelea sana hivyo vitu kwenye diss kadhaa ambazo nimeshazichambua, na kuna watu ni kama hawaelewi. Just because unamdisi mtu haimaanishi kwamba hautakiwi kuwa na hoja. Hapana, hoja ni muhimu sana, kama slogan ya Moni, ni muhimu sana. Kitu ambacho Maarifa amekifanya hapa, ameonyesha ukomavu wa craft yake. Hoja yake ni jina langu. So anatuma shots kwa watu ambao wanamuongelea kwamba yo, sikilizeni, jina langu Maarifa is A, B, C na D. So next time kilitaja, litajeni kwa sababu ya A, B, C na D, na msinitaje kwa sababu ya A, B, C na D. So watu ni shots zinawafikia, lakini mada ni jina langu. Respect my name, put respect on my name, you get it?
Nigga, when my name come up, respect it.
Let's go.
Stop playing with my fucking name. All three of y'all. Stop playing with my name. I ain't gonna say it no more.
Toto wa baba nilivyokausha mkaisi, sina mdomo labda hiki tu yangu sina ukomo mpaka kunihusisha ni kwamba wameibamba kikwambia kama chungu wameilamba. Kuna baba kafika kwa hiyo nani ya komi, kuna msako angedere kwa hiyo nyani ya poni, kuna hili kuna hilo
Kuna msako wa ngedere, kwa hiyo nyani ya komi. Tukiwa tunamtafuta ngedere bro, uwe nyani, uwe baboon, uwe sijui sokwe, bro, wote nyinyi ni jamii moja, hatuachi mtu. Sasa sijui anamaanisha nini. Huwa anachokimaanisha, kama kuna mtu yeyote ambaye waga analitaja jina lake ovyo, like kwenye hichi kitu ambacho kinaendelea, as long as anamtafuta nyani, baboon, sijui sokwe, whatever, as long as wote mpo katika jamii ya nyani, wote mpo katika war. That's nice. Yeah.
dere kwa hiyo nyani ya poni, kuna hili kuna hilo kuna lile. Kabla ya chotara mwiteni Rashidi Lunya lile zile praka
Kuna nimependa anavyo, kuna hili, kuna hili, kuna lile kabla ya Chotara. I don't know Chotara ni nani? Mex Cortez? Yeah. So kabla sijamchana Mex Cortez, acha nianze kwanza na Young Lunya. Kwa sababu Lunya si ndo anaitwa Rashidi Lunya, Lunya lile. Yeah, so okay.
Lile kabla ya chotara mwiteni Rashidi Lunya lile zile praka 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 bado mbovu, kajiuliza huyu ni nani au ni Cabo Snoop. Ile praka tatumba na cha pumba unaigiza mpaka nice kaja kaa numba sipo
That's a bar.
Oh, that's no bar.
Ile praka praka praka. Nikajua Cabo Snoop, that's nice. Praka tatumba, that's nice. That's really nice. That's a bar. Like,
Habari yako! Habari yako!
najaribu kufikiria alifikiria nini kumweka Cabo Snoop. You get what I mean? Hivi ndio vitu nimekuwa nikivizungumzia. Unajua kuna tofauti kati ya lyrical warfare na emotional outburst. Unajua vita ya pen game ya ushairi na vita ya hisia ni vitu viwili tofauti. So ukiona mtu diss yake iko na hoja, iko na topic na anakaa ndani ya hoja, huyo ni mtu ambaye anaheshimu sana craft ya uandishi, craft ya kuunda mistari. That's crazy. Nice. Nice.
tatumba na cha pumba unaigiza mpaka nice kaja kaa numba. Sipo ulipo shenzi, nipo zilipo tenzi, ni hatari miti imeota nilipo mjenzi, huku
Sipo ulipo ushen. Sipo, ebu nahitaji kuwa na hii mistari hapa. Anasema sipo ulipo. Niko na hii mistari. Ni muhimu sana. Anasema sipo ulipo ushenzi, nipo zilipo tenzi. That's nice. Ni line ambayo inaonekana kama iko rahisi, but inaendana na kitu ambacho nimetoka kukizungumza hapo nyuma. Sipo ulipo ushenzi, nipo zilipo tenzi. Ulipo, inawezekana ulipo ni pakubwa sana bro. Like tukifanya comparison ya numbers, ya watu ambao wanakufahamu, ya exposure ambayo umepata ni kubwa kuniliko, lakini tukija katika side hii ya pen game, ushairi na kuheshimu craft ya mistari, we huko haupo baba. Yaani tamba pande zako, pande zetu hautambi. Hiyo ndio maana halisi ya hiyo line. Sijui kama tunaelewana. I hope so. Yeah.
niligiza mpaka nice kaja kaa numba. Sipo ulipo shenzi, nipo zilipo tenzi, ni hatari miti imeota nilipo mjenzi, huku nilipo wezi liacha ishara ukapuza, ona sasa unachandala. Minux sijasingiziwa kwa maana nakimbiwa cha kukimbiliwa adhana kichanganya mnachanganyika.
Oh, this is, oh, wait, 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 wait. Hapa anasema sipo ulipo ushenzi, nipo zilipo tenzi. Ni hatari miti imeota nilipo mjenzi, okay? Huku nilipo uwezi niliacha ishara. Oh, I think hizi bado ni shots zinakwenda kwa Young Lunya. Anaambia kwamba sikia, huku nilipo uwezi, kwa sababu yani mimi nilishaacha ishara, yani huku nilipo kwenye pen game, ushairi huku pawezi mzee. Umeona? Kwa sababu ulipapuuza. Ona sasa unaacha ndala. Okay. So kwa lugha rahisi ni kama anamuondoa Young Lunya kwenye issue yoyote ambayo inahusisha pen game. Yeah, yani ni kama kusema kwamba pen game ya Young Lunya ni zero. Is that true? Kwamba Lunya hana pen game? Hebu drop down your comment na uniambie wewe unahisi kwamba Lunya hana pen game? Najua ni competition, lakini Lunya bado ni rapper mkali. That's all I can say. Na pen game Lunya yuko nayo. Mimi moja kati ya project ambazo Lunya ashawahi kuzifanya na zilini surprise sana ni kuna ile ngoma yake Mbwa Mwitu. Mbwa Mwitu ilikuwa ina dope pen game. Very dope pen game. Hata ukicheki na kichwa kina vitu vingi, usione kama vile sikupendi shoga zako. That's dope pen game. So what do you think? Unahisi kwamba Lunya hana pen game? Mimi binafsi hapana. Lunya pen game ipo. Yeah, akiamua pen game ipo 100%. Yeah, so it is what it is.
Ona sasa unachandala. Minux sijasingiziwa kwa maana nakimbiwa cha kukimbiliwa adhana Kichanganya mnachanganyikiwa ni lana, acheni ili jina kama mlivyoacha ziwa la mama. Jina la
Okay, nice. Nuksi sijasingiziwa kwa maana ninakimbiwa cha kukimbiliwa adhana. Yani mi nakimbiwa. Mi nakimbiwa. Kitu ambacho unaweza ukakimbilia ni adhana. Unajua uende msikitini whatever because ukaabudu, lakini mimi waga nakimbiwa. So usinikimbilie mimi because I'm gonna kill you. That's nice. Mnachanganyikiwa ni laana, acheni hili jina kama mlivyoacha ziwa la mama. That's really nice. That's why nimeambia pale mwanzo hoja ni msingi sana, na kitu ambacho nimeipendea hii diss ni amekaa kwenye hoja. Hoja yake ni jina langu, na bado yuko ndani ya hoja akituma shots kwa watu. Hapa bado anamchana Young Lunya.
sijasingiziwa kwa maana nakimbiwa cha kukimbiliwa adhana. Kichanganya mnachanganyikiwa ni lana, acheni ili jina kama mlivyoacha ziwa la mama. Jina langu ni ile OMG yote na bado isitoshe, hata ulete MOCO na Mexcana level sako D O G ka yes bana.
Oh, that's nice.
Nani aliye
Nitawaambia kwa nini. Sorry guys. Nitawaambia kwa nini hiyo line ni noma.
Oh, he needs some milk.
Sawa, anakwambia jina langu ni ile OMG yote na bado isitoshe hata ulete MOCO na Mexcana. Bro, hii line ni noma, and the reason why hii line ni noma kwa sababu ni setup ya kuja kuanza kumchana Mex Cortez. Ndio maana mwisho alivyomaliza kamaliza na Mexcana. Sawa, wote tunajua Mexcana Lakavela anawakilisha nani? Climax Bibo. Na unajua Bibo na mwenzake Baghdad wamekuwa hapo kwenye topic sana sasa hivi, you get what I mean. So hii ni shots pia kwao, Mexcana, Lakavela. Haidari Skoda pia alikuwa huko, lakini Haidari Skoda sasa hivi hataki shida na mtu, anajiuzia zake simu Dodoma. So kama uko Dodoma na unahitaji simu, mcheke Haidari Skoda. Haidari Skoda, hatujamalizana, let's get it. Sawa, jina langu ni ile OMG yote. So OMG yote ni Lunya, Conboy na Salmin Swag. So kitu ambacho Maarifa anakisema ndio hivyo, yani jina la Maarifa ni zaidi ya OMG yote. Jesus. So I hope nitamwona Conboy akija kutetea hii hoja au Salmin Swag. I want to see you guys beyond. Mtu kama akiwazingua hivi mnaweza mkamfanya kitu gani? Kwa heshima tu ya game nita enjoy. You get what I mean? Na bado isitoshe hata ulete MOCO na Mexcana. MOCO ni Moni Central Zone na Country Boy, wakiungana wanakuwa ni MOCO. Do you understand? And then Mexcana, Lakavela nimesha define ni kina nani. Sasa angalia kwa nini nakwambia hii line ni kali, angalia kitu ambacho kinafuata.
jina kama mlivyoacha ziwa la mama. Jina langu ni ile OMG yote na bado isitoshe, hata ulete MOCO na Mexcana level sako D O G ka yes bana. Nani aliyekwambia unihusishe mimi Mex bana? Kimtaja mimi umetaja
You see that? That's nice. Bonge moja la setup. Jina langu ni ile OMG yote na bado isitoshe hata ulete MOCO na Mexcana. Level ni Sako D OG ka Yes Bana. Unajua Yes Bana ya OG na OG si unajua ni Khaligraph, right? Nani aliyekutuma unihusishe mimi? Mex Bana.
Oh.
You get what I mean? Na unaona relationship ya Khaligraph na Mex Cortez? Na hiyo hiyo ya kwangu nimeongeza sasa hivi, lakini kuna relationship ya OG na Mex Cortez, Khali Cartel ya mwisho Mex Cortez alikuwepo, na moja kati ya, I think moja kati ya Mex alishawahi kufanya freestyle kwenye ngoma ile challenge ya Khaligraph ya Yes Bana. I think ni moja kati ya freestyles ambazo zilimfanya OG amtambue Mex ni nani. Hata Mex ashazungumzia kwenye nyimbo zake kama sijakosea. That's it. So umeona kuanzia Sako D ni setup, OG, Yes Bana, lakini pia Yes Bana, na bado isitoshe hata ulete mo or whatever, nani aliyekutuma unihusishe mimi? Mex Bana, Mexcana, Yes Bana, Mex Bana. So umeona setup alianzia kule juu kwenye OMG yote, MOCO, Mexcana, OG, Yes Bana, nani amekutuma unihusishe? Mex Bana. To me sidhani kama hiyo ni diss kwa Mex. Yeah. Because Mex akumuhusisha vibaya Maarifa, kwa sababu Mex alimwambia Lunya Hata ukiishi Kibaha hauwezi kuwa finest. Ni kama alimpa shout out Kibaha Finest ambaye ni Maarifa. So hata Maarifa alichokifanya hapa imekuwa ni very friendly, imekuwa ni very friendly shot. Oya Mex, nani amekutuma unihusishe bwana Mex bana?
Kimtaja mi umetaja kibao, kitaja kibao umenitaja mi. Yani Maarifa kutajwa kitaa, umeitaja jamii. Vile nafanya unaweza ona ni rahisi, mi ni kundi la mtu mmoja sasa. Koma ubishi, mtoto wa baba
That's nice. Hii pia part nilipenda. Ukinitaja mi, umetaja Kibaha. Ukitaja Kibaha, umenitaja mi. Umenitaja mi. Lakini pia na sound kama jamii, umenitaja mi. That's wordplay. Ni kama double entendre fulani hivi. Umenitaja mi. Umenitaja mi. Umeniita jamii. Sijui tunaelewana? Sijui kama mmeshtukia hicho kitu. Alafu hii nimepata sasa hivi hapa, nisiwadanganye. Ukitaja Kibaha, umeniita jamii. Umenitaja mimi na umeniita jamii. Vile nafanya unaweza ona or whatever, lakini Maarifa kutajwa kitaa, umetaja jamii. Bonge moja ya wordplay. Ni double moja, bonge moja double entendre. Umenitaja jamii, umenitaja jamii. Ukitaja Maarifa umenitaja jamii. Afu anakuja anaidefine hiyo line iliyopita na line inayofuata. Maarifa kutajwa kitaa, umetaja jamii. Hii line haishii hapo tu kwenye madouble entendre whatever. Hii line inakwenda deep mpaka kwenye maisha yake halisi. Lakini still yuko kwenye hoja ya jina langu. Mimi waga nafuatilia almost everything ambayo inahusisha kila kitu cha burudani. Maarifa nishamwona kwenye miradi kadhaa ya kijamii. Kwa mfano kuna mradi mmoja unaitwa nini? TK what? Niliandika sehemu hapa. Kuna mradi mmoja ya TK Movement, ya TK Movement, taifa letu, kesho yetu, unajua. Yeye yupo kwenye hiyo miradi ambayo inahusisha jamii ya 100%. I think pia kuna moja kati ya interview nishawahi kuziona alikuwa anazungumzia ndoto zake kwamba one day ana ndoto ya kuja kuwa kiongozi. Mpaka sasa hivi ni kiongozi tayari, kwa sababu pia kuna mistari mingi ya Biblia inamlinda. Yaani tukisema hiyo line tuzidi kwenda deep zaidi. Umeona? So ukiacha hizo TK movement ambao ndio zinahusika na jamii 100%, lakini pia hakuna jamii inayoendelea bila maarifa. You get what I mean? Hata Biblia, mi si msomaji mzuri wa Biblia, I think inabidi nianze, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, sawa, kwa Kiingereza inasema my people are destroyed for lack of knowledge. Tafsiri yake, taifa langu linaangamizwa kwa kukosa maarifa. So kitu cha kwanza ambacho kinaangamiza taifa lolote sio njaa wala sio nini, ni maarifa. You get what I mean? That's the reason why ukimtaja Maarifa umetaja jamii. Ukinitaja jamii, ukiniita jamii, umetaja Maarifa. You get, oh, Jesus Christ. Jesus.
koma ubishi, mtoto wa baba kibani huyu Simba Tandale. Kwa hiyo watoto mkojoe mkalale, hii ni pool table sizani ipo sare. Mkinijibu na ishusha mbingu, nipo pale nipo haribu ni kunijaribu sasa na watibu, msijeuza unyonge, ukijifanya ghorofa na kugeuza msonge. Napotoka kesi ya kuku tunauza ng'ombe. Kibaha
Penda isemo, ukijifanya gorofa unageuzwa msonge. Ya, kuna nyumba ya msonge ni double entendre. Kuna nyumba ya msonge lakini ukijifanya gorofa unageuzwa msonge. Yaani unageuzwa yani, afu unawekwa pembeni msonge. You get what I mean? Napotoka kesi ya kuku anauzwa ng'ombe. That's nice. Yeah, so
Kibaha hawakupenda kabisa, sinifate linaweza kuwatenga kanisa na wapenga hakika wapenda masifa, sirudie watu wanampenda Maarifa. Jina langu Rashidi Raisi Mohamedi, ila kwenu ni manifongo kwa shemeji wenyeji wananipata kwa mtindo, nkisema ngata hayo ndoi uzito wa mzigo. Mistari bidhaa
hii part mi nilikuwa tu na suggestion. Yaani Maarifa angeifanya hivi, hii part ingekuwa ni noma sana na ingekuwa ni bonge moja ya line. Umeona anavyosema jina langu Rashid Rice Mohammed, ana defend jina lake. Lakini wote tunafahamu Maarifa yuko Manzese Music kwa Madii. Na Madii ni nani? Si ni rais wa Manzese? You get what I mean? Na jina la Maarifa ni Rashid Rice Mohammed. So I don't know ungefanyaje, ningekuwa na time ninge construct bar, lakini sijui ungefanyaje, but ungefanya hiyo issue ya Rashid Rice Mohammed, rais wa Manzese. I don't know, but ni idea tu.
Mohamedi, ila kwenu ni manifongo kwa shemeji. Wenyeji wananipata kwa mtindo, nkisema ngata hayo ndoi uzito wa mzigo. Mistari bidhaa kibani kiwanzani na kuhusu fedha liwaeleza, ila mkabisha sasa mnasababisha mzungu waseme Mwafrika alianza akiwa nyani. Yes bana, bas mana bitmodo mistari bwanga hanskana who tryna jump and get it.
Yeah, beat modo mistari bwanga Hans Kana. Beat ni modo, mistari bwanga Hans Kana. Kama kuna maana yote umeelewa hapo, drop down your comment. Yeah.
Yes bana, bas mana bitmodo mistari bwanga hanskana who tryna jump and get it? Sioni. Who can do better than this? Sioni. Who stand on 10 and face it? Sioni. Hamtoshiba kwa kula msosi ndotoni. Hii sura pima baada kula vina, shughuli imeambatana na mvua kula wima. Nyinyi na hii ni ngumi kweli na mandonga, mimi na hii
Hii sura pima baada ya kula vina, shughuli imeambatana na mvua. Kula wima. Usikae chini utaloana, lakini hata ukisimama utaloana vile vile. So sijui alikuwa anajaribu kumaanisha nini, lakini ina sound kama line noma.
ni Arusha mjini na Makonda, tahadhari kambari na kueleza kwa nyapara kufanya uwe askari magereza.
Nimeipenda sana line ya mwisho na kueleza kuwa nyapara hakufanyi uwe askari magereza. The reason why nimependa line ya mwisho ni ujumbe ambao nataka nitume tu kwa watu, nikiwa na maana ya just because upo karibu na studio haikufanyi wewe kuwa rapper. You get what I mean? Yeah? Just because kuna producer fulani ni rafiki yako na uko na access na huyo producer, unaweza ukaenda ukarecord anytime, haikufanyi kuwa rapper. Ndio maana kuna comedians wengi sana wamerap kwenye hii beat ya WYFL ya DJ Mark. Kuna comedians wengi wamerap kwenye hii beat ya DJ Mark. Haiwafanyi wao kuwa rappers just because wamerap kwenye beat ya DJ Mark. Watabaki kuwa comedians. You get what I mean? Haimaanishi kwamba hawezi kutokea comedian ambaye anaweza kurap. Anaweza akatokea comedian ambaye anaweza kurap na bado akawa rapper. Lakini just because uko tu na access ya kitu fulani haikufanyi wewe kuwa mtu fulani. Ndo hapa anachokisema. Just because wewe ni nyapara unasimamia wafungwa wengine haikufanyi wewe askari magereza. Wewe utabaki kwa mfungwa kama wafungwa wengine. You get it? So just because una vigomagoma viwili vitatu ukirap haikufanyi wewe kuwa rapper. If you really like this art ya mistari, craftsmanship, pen game, uandishi, bro, take your time, learn. Wasikilize kina Maarifa, wasikilize, nisikilize mimi, wasikilize kina Mex, msikilize Lunya pia, najua msikilize Fivara. Tuna waandishi wengi nje hapa. Kuna namkubali sana Shaolin Seneta, msikilize Seneta. Bro, wako wengi, yani the list is long bro. Wasikilize, jifunze wanaandikaje, wanatengeneza vipi. Msikilize Cholo kama unataka kujifunza kuandika diss. Nimependa sana diss ya Cholo. No, the way alivyokuwa anaandaa setup na nini, crazy stuff. You get what I mean? Wasikilize kina Rapture. Yaani kuna watu wengi bro kwenye hii game yetu ya bongo, kwenye pen game wako vizuri sana. You just go and listen to them. Sawa, itakutoa kwenye unyapara ili uje kuwa askari magereza. That's all I can say for today. Shout out to Maarifa. Sidhani kama in diss kwa Mex, kwa sababu hiyo shirt moja sidhani hata kama ni shirt. Ilikuwa ni kama kumkumbusha Mex. Wewe Mex, wewe unanitaja mzee wangu. That's it. Lakini shirts ambazo nimeziona so far ni Lunya, MOCO, Country Boy na Moni Central Zone, na pia OMG, Conboy, Na Salmin Swag. Mi moja kati ya watu ambao natamani kuwasikia wakijibi kitu ni Salmin Swag, Conboy. Country na sitaki kumwona Country akijibu because Country ni baba bro, yeah, we need to respect him. Unajua amekuwa hapo hii kwenye hii game kitambo sana, toka sisi tunajitafuta, Country yupo, alishajipata, you get what I mean. Moni ningependa yes kuona Moni kama ungeweza, lakini Moni ningependa kuona Moni anajibu kitu. I really like sometimes hizi diss waga nazipendaga kwa sababu zina expose uwezo ambao watu wanao ikitokea mtu amekuattack, na isiwe personal, iwe tu ni mashambulizi ya kishairi, sio personal. Shout out to Maarifa, nimependa hii diss, hoja iko kamili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, amekaa ndani ya hoja na ametuma shots zake kwa watu wake. You get what I mean? So next time kama kuna mtu mwingine anafanya, do the same. Au vipi? So till next time, mimi naitwa the most wanted hip hop analyst.